Tarumbeta italia katika anga.
Like this. That is how the trumpet will sound.
But tukienda kumalizia, acha tumalizie na hizi story. Kuna udem anaitwa Size 8, yes?
Mm.
So Size 8 alibaki amebonga about her life in the past, na anasema kuwa her life in the past ilikuwa imejaa uchawi na uchawi kwa wingi sana.
Mm.
So nataka mnipatie your opinion on this. Does this make sense ama ni pure bullshit?
I come from a very twisted background, and I'm not shy of talking about it.
Please do tell.
I come from a witchcraft-oriented background, very strong witchcraft background. And I was bound to poverty, bound to serving the devil, bound to all those things. And when I see myself whole, not sick, that is already something to celebrate God. In my lineage, no, we were bound to serve the enemy. Ungejaribu kuserve God, unakufa. Ama something happens. Yeah, because there was a curse in the generation that they must serve the devil, because we had witches of years and years and years. And that's why when I was in the secular world, I rose so fast. Because I was serving the devil, Kakagod, yes, according to my lineage, I was light on track.
The devil, yes. You're right on track.
But now when I see the blood of Jesus, God did not deliver me because of how much I prayed or how much I fasted. It's just his mercy out of the blood of Jesus. I'm telling you, I am seeing the mercy of God.
Umesikia jo, udem anasema ana come from a line of wachawi.
Damn, Joe. So si Calif Records.
Jumia jumika kama ni grand budake anasema what the fuck? What the fuck?
Kitu baba nao alisema she rose so fast and
Mm.
Yeah.
it was not because of her talent. So Clemo ako.
Yeah.
Ah, that's a
Yeah.
Ah!
good one.
Yeah.
Yeah.
Oh shit, Cleo.
I love.
Go like, it's not my bitch. Like, I need you back.
Yeah.
Kwa hivyo uchawi work.
Yeah.
Akisema li rise very fast juu ya uchawi.
So, because
Kwa hivyo
Yeah, the dark forces.
and now because rising fast and we know her because of secular music before she went to gospel.
uchawi work. Yeah.
Yes.
So ni kumaanisha maybe hii time yenye si nini, si beat ya Clemo.
Yeah.
Mm.
Ni uchawi.
So
Ilikuwa ni beat ya Night Runner.
Ni beat ya wachawi.
Eh.
Clemo angekuwa Roman angesema she twists words
Eh?
Eh.
Yeah.
to cover intent ama purpose.
Yeah, to cover intent, yeah.
To conceal purpose.
Man. Yeah.
Yeah, it's like she's talking shit.
God, she lied. This chick is lying.
Yeah, maze.
Alafu Juana mwambia CBD yako, eh.
CBD yako.
So udem anasema that aligrow nini time ya uchawi. Walikuwa there to serve the devil and walikuwa nakufa.
Damn.
Unajua mi kuna noma zingine muonaga si wekelea the devil for nothing jo.
So ushaona hiyo meme?
Yeah.
Hiyo meme ya umededi uko hell.
Atukifika hell. Yeah.
Alafu devil anakuambia useme exactly vile mlikuwa mnamkanyaga.
Uko
Eti rudia, sema exactly vile mlikuwa mnaisema.
yeah.
Eti mkanya.
Nyanga.
Kanyaga.
Kanyanga.
Yeah, the blood of Jesus. Yeah, so udem I don't know.
Akipita mbele yako kanyanga.
Unajua kuna time alitry that miracle healing. Kuna time aliheal wase.
Mm.
Alafu waka so hii hustle because unajua Size 8 is also she's very intelligent.
Mm. Mm.
Lazima tuseme, let's just be honest.
Yeah.
So she knows how to make money from this whole shit.
Najua kusize watu.
Aya, anajua kusize watu.
Yeah.
Mm.
So I think when she tried her first miracles, sisi wote hatukubelieve. We don't believe you. So now I think maybe anatry to do this church shit, but now she wants to do it from a different angle.
Mm.
So now the angle is uchawi, I can bring you to the light and take you away from darkness.
Mm. Uchawi.
Yeah. So yeah, hiyo ni hivyo. So Robo, una come from a long line of witches ama tuambie jo.
Ah, mi yangu mi I come from a long line of prophets, eh?
Yeah.
Clean prophets. Alafu gap ikakuwa mahali.
Yeah.
But aya kijo ache kutuenjoy brother.
Yeah.
Unajua the problem is mtu akishaingia gay pande ingine ya ukishaingia the godly side, irregardless of religion, dini gani,
Mm.
Mm.
ukishaingia the god side, unaanza kukashifi side ingine so much,
Mm.
Mm.
unaanza kuiportray how dirty and filthy it was, unaanza kupatia na story vile ulitoka mahali ingine so dark,
Mm.
Mm.
ndio ukaona light. It doesn't have to be that way.
Mm.
Yeah.
Mm.
Unaona, ukiona whichever way utafunguka macho on the light, unasema tu mimi niko hapa, huko nilikuwa hivi, si lazima uonyeshe pia huku ilikuwa so yani jaribu kuonyesha tu vile ilikuwa ni so bad,
Yeah.
So yeah.
kwao lazima afinye, lazima uonyeshe Huko kwetu kulikuwa na watu wabaya na
Mm.
Mm.
probably
Kuzoe try kumagine hata we ni kuzo yake. Hata tusiende mbali, tuseme sikawa ni kuzo yake, unajua mi unaweza kuwa tuna chill tu na wewe hapa, alafu niko zile za okay, hii ni ile uchawi ya Size 8, eh?
Yeah.
Hii ni ile uchawi ya familia yenu.
Mm.
Kumbe ona tuletea, so cause unajua a lot of people believe this nonsense. Unajua sana believe hizi nonsense za oh we didn't work, uchawi, people used to die, blah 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 blah.
Mm. Mm.
So yeah, kama niko busy na wewe ukishaniambiaga tu ulikuwa kuzo ya nani ya
Size 8.
Yes,
Size 8, yeah, na kutolea zile za robozo.
So,
Robo nashtuka niko zile za yeah, okay.
kuna watu wakasemaga ni maobi si ushawi.
Huh? Yeah. So I think but udem yosemaga vitu zingine crazy jo. Mpaka hata
Mm.
Hiyo
ile raya inaitwa nani, DJ Mo.
More.
Niko sure ina shida kwa hiyo. Ni gani tena leo umetoa?
mboka mboka, watu wako mboka.
Yeah, watu wakomboka tu.
Ukomboka.
Mm.
Yeah. So kulikuwa na hiyo, alafu tukistick na musicians, Celine Dion. What do you know about Celine Dion?
My heart will go
Hapo jo umegusa mahali jo.
Thought you were history by the
on.
Kuzimine za kutake back jo.
slamming of the door.
The first time kusikia oh mother jo, yo my heart will go on jo.
Yeah.
Yeah.
Eh.
Sikuwa fuck the gangster points. Zilikuwa zinaenda jo.
Did it go on?
My heart went on, man. Lakini sasa kitu ilikuwa messed up about even My Heart Will Go On is I think kulikuwa na ingine ngoma yake pia ingine ilikuwa ni I'm Your Lady.
Yes.
Ilikuwa inaitwa nini ile ngoma?
Oh, I'm your lady,
Inaitwa
'Cause I'm
ile.
Power of Love.
your lady.
Inaitwaga The Power of Love.
Hiyo ilikuwa kwa disco zote eh.
The Power of Love. Power of Love ilikuwa inanikatia 'cause I loved that song. Ilikuwa inacheza kwa na KBC.
KBC ya.
Wanafanya nimeinuki jo, afu unajua huwezi imba jo. Kwa sababu ukiimba raia zitashindwa wewe ni Babylon jo. Hawezi kwa tu pale 'cause I'm your lady. Hiyo ngoma ilikuwa kali jo.
But ushaimba ukiwa peke yako.
Yeah, nikiwa peke yangu jo.
Ukishawa.
The feminine side jo.
Oh, sasa
And you are my man.
Feminine side. Jo.
si unajua Sela anafanya ile shughuli Alafu anaambia ngo.
Oh. Ah, lady.
Anaiambia I'm your lady, I'm your
Whenever you reach for me.
Sikia hiyo. Kifikia wewe never you reach for me na nikazip kana chini.
I'll do all that I can, una
Yeah. Yeah, so huyu mother Celine Dion si tunamjua and we know her as one of the biggest superstars.
Hey.
Of course majuzi kulikuwa na documentary yake on Prime, eh? Ana suffer from a certain, I think ni neurological condition, eh?
Mm.
It's really messed up, yes.
Yeah.
But sasa best yetu jo Bukayo Saka alikuwa amekaa chini na Tems.
Mm. Thames.
Yes.
Eish.
So in the process Tems akauliza Tems nani ali-inspire Tems jo. Wacha tusikize hii conversation.
You said you was 9 when you started singing. Did you have like any idols at the time or singers you loved?
I loved Celine Dion.
I don't know who that is.
You don't know who Celine Dion is?
No.
Oh
Is that bad?
my gosh. Oh my gosh.
Celine Dion.
Celine Dion. Oh.
You know who that is?
Paka jo Saka anauliza, you know who that is? But jo Saka iko 20 what?
Mina
Maybe 21,
young,
20, si ana turn 25 I think.
22?
eh?
Oh.
So let's say kana turn 25, Celine Dion alihit, tuseme ni from huko man 98 ndio alikuwa amehit kabisa, si ndio?
Mm.
So I think maybe akiwa mtoi, I don't know man. But Saka jui jo Celine Dion jo.
Saka ni wa academy.
Mm.
Yes.
Shida ni Arsenal.
Hill End.
Hata nilikuwa nataka kuambia
Tuko tunafaa tunacheza
Shida ni Arsenal. Unajua wamepitisha all those boys a lot of trauma, eh? Mpaka hata hajui soft music.
Hajui so very true. Very,
just gangster shit, eh?
Mm.
Just gangster shit.
very true.
Tuko Saka jui Celine Dion jo.
Hawajai kaa chini cause mkienda pre-season hata mahali mnaenda nini mnaambiwa sijui you have to hizo mabootcamp mnaendanga ni tu next season will be better
Mm. Mm.
Very true.
sijui nini, a lot of sisi we have trophies
Yeah.
and tukienda after every season unajipata ma players wetu they're having fun, they're having fun.
Maldives huko.
Hata Maldives majuzi kuna maplayer watatu walikuwa Dubai mid season, hata season haijaisha, because we remembered, oh shit, we are champions of the world.
Yeah. True.
We had reasons to party, but what do you expect? Naweza kuwa hata nani ajui hata Alicia Keys
But then yeah,
next akikwambia wale watu hata ajui, it's pain.
Mm.
Mna expect aje Saka ajui hawa watu?
It's pain.
What is ajaribu kurelax, is not trying to find a relaxing music. Ameambiwa never set
But then mi agree na Ian, eh?
Mm.
Na it's Bukayo Saka sucks a bit hapo, unajua.
Mm.
So the thing is, Ian, we ni mtu unajua hiyo team. We ni mtu umestudy hiyo team.
Yes.
Na unajua vile imekuwa the past years, eh?
Mm.
So exactly.
The whole of Saka's life.
So ile time instead of kusikiza soft music,
Mm.
Yes.
unajua hizo Celine Dion nice music,
Mm.
Mm.
kama ile ya Titanic inaitwaje mwafu?
Hello, my heart will always go on.
My Heart Will Go On.
Eh.
Mm.
Unaona? Hiyo ni Chelsea wakiwin, our hearts will go on.
Mm. Mm. Hats off.
Wimbo kama Power of Love.
Mm.
Yes.
Unaona hizo zinashindwa na zinachezwa na team kina Real Madrid, Barcelona.
Mi hiyo kwanza
Power of
Mm.
love.
juu hawa
Hiyo ndio inasema I'm your lady. Na hiyo naye sitaki kusikia.
juu but unaona Arsenal, juu hawa win chochote.
Mm. Mm.
Inabidi sasa unajua kama muwin inabidi mwekewe the winning mentality kwa kichwa.
Mm.
Na lazima mwekewe songs zile zitaonyesha mna win.
Mm.
Ndo anaekewa hard music.
Mm.
All I do is win, win, win no matter what. Unajua wanaekewa hiyo squad.
Yeah.
Na hizo squad hard.
London, we go hard, we go hard.
Hizo ngoma hard. Wanaekewa kaila 50 many men wish death upon me.
Mm. Mm.
So yani many men hawatutaki, ngoma zitawa motivate.
Mm.
Mm.
That's why Bukayo Saka nizenda hata imjua who does not millennials wote
Hajui na hata mjua.
Mm.
na I think pia na many Gen Zs, ngoma za Celine Dion zimewasaidia hapa na pale, maybe kusu tatu usiku ama selunda kukatia vitu kama hizo.
Mm. Mm.
Huwezi kosa playlist inakaa Celine Dion apart from watu wa Arsenal
Mm.
Mm.
au ndo wajui Celine Dion.
Mm.
Unaona, kuzawa ni hard music, hard music.
Hata Saka, not even Celine Dion, hajui hata comedians.
Yeah. Yeah.
Because what's there to laugh about, man? Appear in that no, hiyo training ground yani inaitangwa aje?
Ah, we tulia. Tunaongea juu ya
Mi nangoja umalize, we move
No.
No.
to the next topic.
Eh?
Nangoja tu malizeni to move to the next topic. Just jibambeni tu.
Eh.
I'm sure uchekeza nini players wa Arsenal ucheka memes wakiwa kwa choo. Because pale you're not supposed to show your teeth.
Pale kwa training ground.
They're on a serious mission, eh?
Yeah, exactly.
Yeah.
Okay.
So unasikia
Sawa sawa bana.
Ndo ambiwaga shoot first, eh?
Wacha si tuende tukasikize.
Unajua ni Gunners.
Mm.
Shoot first, but wana shoot blanks.
Mm.
Eh? Wana shoot blanks.
we need to connect kama bulb.
Eh? Aye.
Sa, mko done?
Poor team. Pole.
Yeah, man.
Are you done?
Umemaliza?
So it's sad that I'm Jewy. Na pia ajui a lot of other great love songs.
Mm.
Because chaos is the ladder.
Sa, are you done? Sa, wacha tumalizie na hii story.
Eh.
So
Oh.
mshasema anything that was to be said. You see, the two of you are experts. Iko Nini, najua mwaka ni mpya lakini injili ni ile ile, Lemfi. So kama uko US, uko UK, uko Canada ama uko the UAE na unatry kutuma do Kenya, baki umechangamka, ingia Lemfi, utabaki umepata the most competitive rates. Lakini apart from that, on your first transaction ya $100 or more utapata a $20 sign up reward. So unangoja nini? Baki umechangamka, chap chap, ingia Lemfi. Lemfi, international payments for everyone. Iko Nini.